Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Sasa inaleta shida sana. Nyie mmetualika kwa upendo kwenye hili jambo, alafu baada ya miezi mitatu huu upendo unageuka inakuwa chuki. Yaani sisi tumekuja hapa kwa upendo, kesho bwana TAKUKURU anageuka anakamata hao, anaweka lock up, tunaanza pilika zingine. Ni jambo ambalo lina disappoint sana. Furaha hii ambayo tumeitana hapa na mikataba na chai na picha na maelezo mazuri sana, baada ya miezi mitatu underperformance ya hizi kazi inalidi sisi huku tuliokaa hapa hivi viti tunageuka kwa hawa wenzetu. Unaenda kwenye mradi, tumezungumza hapa mwenyekiti, unaanza uswahili. Tumekuja kushuhudia kitu chema, tunakamatana. Na mtu mmoja alipewa mradi hapo kujenga airport. Ikabidi nimuite, niambia ndugu yangu, hii kazi ya milioni 600 na wenzako pale kwa wamekupa hii kazi ili baada ya hapo wakupe nyingine ya milioni 400. Sasa inabidi ufanye kazi kwa kutokea lock up, unaenda unajenga, unarudi lock up. Sasa hii kazi na umeomba mwenyewe, kwani ulionga watu wa airport? Sijawaonga. Sasa hii kazi umeomba mwenyewe, umeenda TANEP umejaza mwenyewe mafomu. Sasa iweje kile kitu chema hadi umeshukuru Mungu kwa kupata hii kazi igeuke kuleta chuki? Sasa ni jambo ambalo nilizungumza siku ile, lakini kasema ndio maana wakandarasi wa Tanzania hatugrow kwa sababu ya ubabaishaji huu. Maana yake mimi matarajio yangu, anayefanya kazi leo milioni 40, focus yake ni bilioni 1 after 3 years. Kwa hiyo una machinga ambaye hagraduate, una mkandarasi ambaye hagraduate, una mkulima ambaye hagraduate. Sasa hiyo jamii ina gani? Kwamba kuna mtu hapa atapata kazi ya milioni 40 miaka 10, baadaye anarudi kuwa leba. Wale vile vikundi vile. Kesho utakutana na watu yuko kwenye kikundi. What happened? Nilienda kwenye mkutano wa wakandarasi, mkutano wa wahandisi. Nikaambia tumejenga barabara miaka 30, barabara za lami. Mbona hatuna Mtanzania, kampuni ya Tanzania yenye uwezo kujenga kilomita 50 za lami? Kilomita 50 hatuna. Hatuna. Ni kwa nini hatuna? Ni haya haya. Manager anatangaza kazi, CRDB wanakuja hapa, moyo mzuri kabisa, they are ready to support. Tunakupa hapa kazi, insurance wapo, haya anza kazi. Siku ya siku manager tukatembea ile miradi. Unafika kule aliyekuwa kazi mwenyewe yuko disappointed. Tunaanza kufokeana. Sasa kwa mimi napoona wakandarasi wanapofokea, sasa wakandarasi wetu watagrow lini? Watagrow lini? Huko nyuma hadi yamefanyika maamuzi chini ya kilomita 10 wapewe wa Tanzania.
Nenda ukaone hizo pilika zilizoko huko. Ni maneno, maneno, maneno. Anaingia huko anatokea huko. Anaingia huko anatokea huko. Ungetamani hawa CRDB kesho play role ya kuwa Exim China kwenye miradi ya Wachina wanavyopewa. Anaingiaje huyo CRDB kwa uswahili tulionao? Nyewe wakandarasi mliopata kazi za Dodoma, ukishindwa kutajirika hapa Dodoma kwenye ukandarasi, then you will be stupid. Kwa sababu Dodoma ni mkoa ambao wakati wote kwenye bajeti za serikali utapewa kipaumbele. Yaani hapa kama ni mtu ana malengo, ana focus kumaliza kazi ya milioni 40, a graduate kazi ya milioni 200, very fast kazi ya milioni 600, aanze kujenga kazi ya milioni 400 kilomita 1 ya lami. Kwa sababu unajua hapa Dodoma kwa vyovyote vile hatuna mkoa unaotushinda sisi kwenye bajeti ya TARURA 40 billion. Sasa hawa ndugu zangu walioko hapa kichwani ana hilo? Wana hilo jambo? Au ndio sasa kesho tunaenda pale unaanza polisi TAKUKURU beba hapo. Tunaanza na lawama zingine, unatafuta mheshimiwa mbunge huko, nenda ukaongea na RC, unajua bwana mvua zilinyesha, sasa zilivyonyesha baadaye mtoto wangu naye akawa amepata sijui corona ile, unajua watoto hawasikii, tuambia kuchanja hawachanji, akalazwa, yani akawa kwenye oksijeni, yani akamwambia mkuu wa mkoa. Kwa kwangu mimi kusaini sio shida. Hii mikaratasi kusaini, si mibarabara mingi yote tunagombana watu walisaini kama hivi. Kwani huko tunagombana kusaini? Walisaini. Lakini kwa kiwango gani ambacho tuna mentorship ya hawa wenzetu kusema ndani ya moyo kabisa. Yaani kuna mtu ameanza kujenga barabara kule Mpwapwa zikiwa vumbi. Hajawahi qualify kujenga hata mita 500 ya lami pale Mpwapwa. Mpaka pale Kibakwe imeanza kuwa mji mdogo. Kuna wakandarasi kule walikuwepo. Toka tunaanza kufumua mivumbi sasa tuwajenga. Ungetarajia kwamba tunasema kilomita 1 hii huyu ana qualify. Lakini kila ukiveti watu ni tabu, ni tabu, ni tabu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania mwenzenu ningetamani sana kuona pride ya mkandarasi anasema mwambie yule mkuu tena nadhani tungeenda kwenye hii miradi hivi vitu hivyo na benki na bima, tuona watu wako kuwasaidia wanafananaje kwenye utekelezaji, ili na nyewe wenyewe benki tusio tuwajadili watu kwenye makaratasi. Yaani siku ya kwenda kukagua, nadhani tuanze kufikiria kwa tunafanya vitu ambavyo vitaishi. Tunasema benki, si tunataka hawa watu mnataka kwa support, hebu tuendeni. Chabu na timu yake, yule mtu wa bima, ili pia hawa waanze kuona ile connect the dots kwamba nadhani hili jambo hatuwezi kuifanyia mizaa. Leo anakuja hapa naomba mwenyewe jina kubwa, mkurugenzi, mimi naitwa Gamba, kampuni hivi na hivi. Baada ya hapo Gamba ana mradi na Chingwea huko, mvua zimenyesha, ameshindwa kutoka huku, katuma mpwa wake. Mpwa naye kafika huku kaoa. Ukionana na Gamba anakuambia unajua vijana wetu ni matatizo matupu hawa vijana. Huyu nimempa kazi kaniangusha, kaniaibisha mkuu wa mkoa. Yaani ndio vijana wetu wa Kitanzania hao, sasa atafanyaje?
Kasahau kuwa ni yeye mwenyewe.
Kasahau kwamba kazi aliomba yeye. Sasa hivi vitu tuvichukulie serious. Tuvichukulie serious. Mimi najisikia vibaya sana kwenda kudamage kampuni yako. Kukudamage mkandarasi Mtanzania. Maanake nikikudamage ndio maana tunakosa sei kwa hao weupe. Mbona mikandarasi yenyewe ya kwa kilomita 1 tu anashindwa kujenga. Sasa unakuja kutufokea hapa, anatufokea nini? Lakini mkiperform wale wanaanza kuona ninyi ni threat. Kwa sababu tuna substitute. Tunataka tujenge hapa njia 4, kilomita 70 njia 4 kwenda Dar es Salaam, kilomita 50 njia 4 kwenda Singida, kilomita 50 njia 4 kwenda Iringa, kilomita 50 njia 4 kwenda Arusha. Nipe mkandarasi mzalendo. Leta consultants. Afanya hapa design and build. Nani? Wewe uko kwenye uhandisi. Wewe ni engineer. Tunao. Kwamba 70 hizi hapa design and build, upate consultants, upate mkandarasi. The bank might be ready. Tunao watu. Kwa hiyo tuna madeiwaka kwenye bodaboda, deiwaka bajaji, deiwaka daradara, deiwaka kwenye basi, deiwaka fuso, deiwaka kenta, deiwaka pickup, deiwaka ukandarasi, deiwaka TARURA, deiwaka TANROADS.
Wana grow lini hao?